Karibu sana mfuatiliaji wa Smile TV popote pale ulipo, na hapa tunakujuza kile alichoshuhudia kocha mpya wa Simba Pablo katika dakika 90 wakati akishuhudia mtanange kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Karibu, mimi ni John Walter. Ipo wazi kwamba kazi imeanza kwa kocha mkuu wa Simba Pablo Franco baada ya kushuhudia namna ligi kuu bara inavyokwenda na kasi ya wachezaji wake ambao alianza nao kikosi cha kwanza. Baada ya kuchukua mikoba ya Didier Gomes, kete yake ya kwanza ilikuwa mbele ya Ruvu Shooting uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, na ubao ulisoma Ruvu Shooting 1 Simba 3. Sasa haya hapa ni mambo ambayo aliyashuhudia akiwa kwenye benchi la ufundi, akiwa kwenye benchi kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya ushindani. Tukianza na golikipa kabisa pale Manula. Aishi Manula kwenye mechi zake 5 ambazo alikuwa ameanza, alikuwa shujaa kwa kuwa hakuruhusu bao, ila mbele ya Pablo alishindwa kuendeleza ubabe wake na kuokota bao kwenye nyavu zake. Ilikuwa dakika ya 70 na mtupiaji alikuwa ni Elias Maguri. Tukiangalia kwa upande wa Shomari Kapombe, huyu jukumu lake kubwa ni kumwaga majala akitokea pembeni, na alitimiza majukumu yake kwa kuwa bao la kwanza kona alisababisha dakika ya 17 ikapigwa na Bernard Morrison na kukutana na Meddie Kagere ambaye alitupia bao la kuongoza, na lile la tatu dakika ya 44 ambalo lilifungwa na Kibu Dennis. Tunakumbuka mguso ulianzia kwake na ukapigwa kisigino na Kagere ambaye alitoa pasi ya bao kwa Kibu. Upande wake Mohamed Hussein, huyu alikuwa na kazi kubwa sana kuendeleza kuonyesha makeke yake, na alikuwa na jukumu pia la kupiga mipira iliyokufa ambapo alipiga faulo moja. Kwa upande wa Joash Onyango, mzee wa kutibua mipango huyu, Rashidi Juma winga wa Ruvu Shooting na Shabani Msala, hawa walikuwa wakikutana na kisiki cha Onyango ambaye mipira yake yote mirefu ilikuwa ikishindwa kuwafikia walengwa. Pasco Wawa kwenye ubora wake, licha ya kushuhudia bao moja wakifungwa kutokana na uzembe, aliweza kupiga shuti moja ambalo liliokolewa na kipa Mohamed Makaka. Kwa upande wa Jonas Mkude, kiungo ambaye amerejea kwa kasi na kuonyesha ubora wake eneo la kati, na alikuwa akirudi nyuma kuweza kulinda lango la Manula. Ngoma ilikuwa nzito kupenya hasa kipindi cha pili ambapo Ruvu Shooting waliwasha taa zote nyekundu. Hassan Dilunga, mmoja ya viungo ambao ni wasumbufu uwanjani muda wote, alikuwa akipambana kusaka ushindi na alipiga shuti moja ambalo halikulenga lango na ilikuwa ni dakika ya 26 hii. Mzamiru Yasin, kiungo punda, kiungo wa kazi chafu, alikuwa ni mzee wa kucheza faulo ambapo aliweza kugongana mara mbili na nyota wa Ruvu Shooting na alikwama kukamilisha dakika 90 kwa kuwa aliumia dakika 68 na nafasi yake ikachukuliwa na Erasto Nyoni. Kwa upande wa Meddie Kagere, huyu alihitaji dakika 68 kufunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao na kuwa nyota wa mchezo kwa upande wa Simba. Kibu Dennis bado amekosa utulivu licha ya kufunga bao moja dakika ya 44, alikosa nafasi ya wazi dakika ya 90 na aliweza kusababisha penalti dakika ya 71 ambayo iliokolewa na Mohamed Makaka baada ya Nyoni kuipiga. Morrison Bernard, mzee wa kuchetua, huyu jamaa kuwa na bahati licha ya kutoa pasi moja ya bao na kupewa jukumu la kupiga mipira yote iliyokufa ambapo alipiga jumla ya kona 8. Alionyeshwa kadi ya njano mapema dakika ya 5 tu. Akiongeza umakini, huyu jamaa anaweza kuwa bora kwa kuwa alikosa nafasi ya wazi dakika ya 60. Kwa hiyo Pablo aliweza kushuhudia Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo ikiwa imara kupitia kipa wao namba 1 Mohamed Makaka ambaye mbali na kuokoa penalti dakika ya 71 iliyopigwa na Erasto Nyoni, aliokoa michomo minne kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ilikuwa ni mitatu. Rashid Juma, Shabani Msala, hawa walimpa tabu Pablo na hata nahodha wa Ruvu Shooting Fulzul Manganga alikuwa mchezaji wa kwanza kufanya jaribio ambalo liliokolewa na Manula ambaye alionja joto la jiwe kupitia bao la Elias Maguri. Imekaa hivyo ndani ya dakika 90 ambazo Pablo, kocha mpya wa Simba huyu, ameweza kuzishuhudia. Mimi ni John Walter, tafadhali kama hujasubscribe fanya hivyo ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazitupia hapa.